Salama.
Nipende kumshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, lakini pia nipende kushukuru uwepo wenu waandishi wa habari kutoka media mbalimbali ama sehemu tofauti tofauti. Mimi niliye mbele yako nafahamika ama najulikana kama Peter Morris Msemakweli, marketing manager, Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited, ambapo kimsingi tumeandaa tukio moja kubwa siku ya leo, na zaidi ya yote tunakwenda kutangaza na hili tangazo ambalo tunakwenda kulitangaza moja kwa moja, nitamkabidhi CEO wa Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited, ambao sisi kiujumla tuna deal na masuala mbalimbali yanayohusiana na real estate kwa ujumla, viwanja, nyumba, mashamba na vitu vyote vinavyohusiana na real estate. Na kwa sasa hivi tuna mradi huko pale Kigamboni Kimbiji, mtaa Golani, viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400, nikiwa namaanisha miguu 20 na kwa 20, yani urefu 20 na upana 20, kilomita 37 kutokea feri, kilomita 38 kutoka darajani, ambapo kwa milioni 4 unamiliki kiwanja chenye hati safi kabisa. Sasa kutokana na hayo tukaona lazima tuongeze mwanafamilia mwingine kuweza kusogeza hili jambo liweze kwenda vizuri kabisa. Sasa nisiwe mzungumzaji mambo mengi sana, niweze kumkaribisha CEO. Unaweza kujiuliza kwa nini Dalali Mwanamke? CEO wetu Dalali Mwanamke mwenyewe, Mr. Ramos, karibu sana kwa ajili ya kuendelea na tukio zima kwa ujumla na mambo mengine yaweze kufanyika hapa. Karibu sana.
Habari za mchana. Mimi nisiwe mwongeaji mkubwa sana, ila tu kwanza niwashukuru kwa uwepo wenu, na pili niende tu direct kwenye zoezi ambalo limetuweka hapa. Marketing wangu ameshaongea, mimi niende tu kwenye zoezi hili. Mbele yenu mimi naitwa Ramos Alfred Mero, ndio mkurugenzi wa kampuni ya Dalali Mwanamke, ama ndo Dalali Mwanamke mwenyewe. Hapa nimeongozana na timu yangu nzima, baadhi ya staff. Kikubwa kabisa leo kama kampuni tunamtambulisha au kumtangaza balozi wetu mpya kwenye kampuni yetu na hususan kwenye mradi wetu mpya ambao unaendelea hivi sasa wa New Kigamboni City Project, na yeye anaitwa ndugu Baba Levo almaarufu. Kwa hiyo niende straight niende straight. Hiyo ni jina lake la brand. Kwa hiyo brand nimeitamka kama brand.
Yes.
Kwa hiyo niende straight tena kwenye kumtambulisha bana ndugu yangu Baba Levo, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Kabla hajaongea kuna nadhani marketing kuna mkataba wake muoneshe chini kwenye sehemu ya kusign. Alishaupitia, kwa hiyo zoezi la kusign ana sign then ataongea.
Okay.
Na yeye ataongea, alafu tutakaribisha maswali na mambo mengine ambayo yatafuatwa. Yes. Uma. Haya bana, ndugu Baba Levo, karibu sana kampuni ya Dalali Mwanamke. Huyu ni striker yetu mpya, huyu ni Haaland wetu mpya, tunamkaribisha kwenye kampuni. Tuna imani na yeye kutokana na ukubwa wa brandi yake ulikofikia. Tuna imani atatufikisha au tutafikia malengo ambayo tunayakusudia. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu, nikuache tu sasa na wewe useme chochote kitu kwa ajili ya kampuni, maanake wewe sasa hivi ni Dalali Mwanamke. Mimi nakaa pembeni.
Sawa.
Dalali Mwanamke Projects.
Ushindwe wewe tu kujenga.
Pembeni.
Bana, mambo vipi jibu zanguni?
Sawa.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa namshukuru Mwenyezi Mungu ni pale anaponiongezea riziki katika maisha yangu. Siku zote tumekuwa tukifanya press kama hivi Kija hapa kuongelea namna ambavyo Baba Levo anapiga hatua, na siku zote nimekuwa nikiwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu hii moja, nyie ndio mmenitengeneza mpaka mimi nimekuwa hivi, watu wameona sasa Baba Levo ni opportunity. Leo hii mtu kama dalali mwanamke, mtu ambaye anamiliki zaidi ya viwanja 10,000, sawa, anaona kwamba ili auze viwanja vyake 10,000 ni lazima kuwe na mtu kama Baba Levo kuendelea kupush biashara yake. So niwashukuru sana waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmenitengeneza, mmenibrand mpaka kiasi hichi napata riski. Na ndio maana jana nilikuwa nabishana na mkurugenzi wangu kuhusiana na masuala ya posho, mambo ya murujo. Akaniambia, Baba Levo, kumbe waandishi wanalipwaga. Nikasema unafikiri wanaweza kuja bure wale? Ukiwaita bure leo, kesho wakiondoka hawatakuja tena, au sio jamani? Mimi niseme wazi kwamba tunakwenda kuzindua mradi mpya wa viwanja ambao utakuwa huko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Huu mradi nataka niwaibieni tu siri, hata nyie waandishi wa habari, huu mradi ndio mradi unaokwenda kuwakomboa vijana wa Kitanzania. Maana sisi tumefocus zaidi kwa vijana wa Kitanzania ili kuhakikisha kila kijana anaweza kujenga. Fikiria, unapata kiwanja Kigamboni, kiwanja kipo barabarani, kwenye barabara ya TANROADS. Sawa? Kiwanja kimepimwa square mita 400. Unajua square mita 400 watu wengine hawaelewi. Square mita 400 ni sawa sana miguu ya mtu mzima, 20 aende huku, 20 arudi kule. Umeelewa vizuri? 20 kwa 20. Alafu kina hati. Maana mtu anaweza kukuuzia kiwanja ukaja kufanya hustling kwenye kupata hati. Umeelewa vizuri? Sasa sisi tumesema tunaita hii 4x4x4. Sawa? Kiwanja ni square mita 400, kinauzwa shilingi milioni 4 na hati unaipata ndani ya siku hizi 4. So ni 4x4x4. Sasa kuna mtu mwingine kati yenu anaweza kujiuliza, Baba Levo, unaweza kukuta labda mimi sina hela yote, labda milioni 4, au sio? Sina uwezo wa kununua kiwanja kwa milioni 4 kwa pamoja. Mshahara wangu wenyewe labda navuta labda milioni au 500,000. Nafanyaje ili niweze kupata hicho kiwanja? Dalali Mwanamke, ndio maana nasema lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunawasaidia vijana wa Kitanzania waweze kujenga. Ndio maana tukisema dalali mwanamke, unasikia unasemaje?
Ushindwe wewe tu kujenga.
Unajua maana yake ni kwamba unashindwa tu wewe mwenyewe, kwa sababu tumetengeneza fursa nyingine kwa watu ambao hawana hela. Tumesogeza benki ambayo inaitwa Equity Bank ambayo yenyewe imekubali kuwakopesha wateja wetu wote wa viwanja ambao hawana hela. Kama una hela ya kununua kiwanja, sisi tunakuunganisha wewe na Equity, unaenda pale unakopa, and then baada ya hapo unalipa Equity kidogo kidogo, lakini sisi huku tunakupa full document zako, hati yako na kila kitu, wewe unaendelea kujenga. Kwa huku unalipa mkopo kidogo kidogo, huku unaendelea kujenga. Ndio maana tunasema kwamba dalali mwanamke,
Ushindwe wewe tu kujenga.
kama wewe mwandishi wa habari utashindwa kujenga Dar es Salaam, basi utakuwa umeamua kushindwa wewe mwenyewe, au sio bwana? Kumbuka kiwanja kinauzwa milioni 4, ni square mita 400, na kiuhalisia hati unaipata ndani ya siku 4. Tunataka nini jamani? Na ndio maana mimi alivyoniletea hii biashara dalali mwanamke, nikasema dalali, mimi siwezi kwenda kufanya mambo ya udalali inaonekane Baba Levo yuko na madalali na nini, maki wengi ni wapigaji, au sio bwana? Lakini akaniambia Baba Levo, akaniwekea document zote mezani, akaniambia Baba Levo, mimi sifanyi mambo ya ujanja ujanja, nishavuka hiyo level. Yapo makampuni mengine unakuta kampuni iko kwenye ofisi nzuri, lakini ni wezi watupu. Siku moja unarudi pale unakuta ni ofisi wenyewe hawapo, au sio bwana? Lakini nakuhakikishia 100% kwamba kwa dalali mwanamke utakuwa umeshindwa tu mwenyewe kujenga, kwa sababu nimejiridhisha kwamba ni kampuni ambayo ina uwezo wa kuwasaidia vijana wa Kitanzania na imeleta fursa kwa vijana wa Kitanzania pamoja na watu wa kila rika. Tunasema vijana kwa sababu tunajijua vijana sisi ndio watu ambao ukipata fedha unawekeza zaidi kwenye mambo ya pisi kali na tungi, au sio bwana? Lakini sasa hivi sasa una uwezo wa kuwa na pisi kali na unaweza ukawa unakula tungi na huku unajenga mdogo mdogo, kwa sababu Equity Bank wameingia mkataba na dalali mwanamke kuhakikisha wanawakopesha wateja wote Sawa, ambao hawajapata fedha pamoja au wana hela kidogo, wanataka kulipa kidogo kidogo, Equity wapo kwa ajili ya kusaidia. Kiusema ukweli, Dalali Mwanamke, nikupongeze sana kwa hilo. Wewe ni mwekezaji mkubwa, na hii ndo serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inatoa fursa kwa vijana kuweza kupata riziki and then kuanza kuwekeza, kwa sababu nawaambieni ukweli, moja kati ya vitu vinavyotudhalilisha vijana ni pale ambapo unafariki, watu wanakuja kuangalia mali ulizoacha. Unakuta umeacha jinzi 3, t-shirt 4 na mimba 2. That is hayo ndo matatizo yanaanziaga hapo. Au sio bwana? So tunataka tuwaambieni wazi, nendeni na hili kwenye akili zenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi wote ambao wananisikia this time kwamba ni Dalali Mwanamke
Ushindwe wewe tu kujenga.
itakuwa umeshindwa wewe mwenyewe tu kujenga kama hautaamua kujenga Dar es Salaam. Watu wengi wakitoka Morogoro, Dodoma, Kigoma, wakisikia kujenga Dar es Salaam wanachanganyikiwa, wanaona utajengaje Dar? Utapataje kiwanja Dar es Salaam? Sasa sisi tunawaonyesha kwamba kipo kiwanja Dar es Salaam na utakipata kwa shilingi milioni 4 na ni square mita 400, na sisi wenyewe tutakupeleka site. Sisi tumetenga siku za kupeleka watu site. Au sio bwana? Siku ya Jumanne, au sio bwana, asubuhi mnakuja pale, ofisi zetu ziko hapo Makumbusho, stendi ya Makumbusho pale, gorofa ya kwanza. Ukifika pale siku ya Jumanne, unafika ofisi ya Dalali Mwanamke, unapaki gari yako, tunakupakia kwenye magari yetu, tunajaza mafuta magari yetu, tunakupeleka site uende ukaone. Na hapa leo kuna watu ambao wako Kigoma wanataka kuona viwanja vyao wakiwa wako Kigoma. Hapa yupo marketing manager, atahitaja namba ya simu ambayo wewe ukiwa uko Kigoma una uwezo wa kuomba, naomba ramani ya mradi ya new project ya Kimbiji mtaa Golani, au sio bwana, kutoka kwa Dalali Mwanamke. Ukiomba utatumiwa viwanja vyote, utachagua kiwanja ukiwa uko Kigoma na unaweza ukalipia ukiwa uko Kigoma. Ukija hapo unapelekwa site moja kwa moja kwenda kuona kiwanja chako. Hiyo ni siku ya Jumanne, lakini siku nyingine pia ipo, ni siku ya Alhamis. Alhamisi pia tunapeleka watu sisi Kigamboni kwa usafiri wetu sisi, kwa mafuta yetu sisi kwenda kuona viwanja. Umeona vizuri? Lakini siku nyingine kwa wale ambao hii weekdays wanakuwa kwa kazini, wako busy na shughuli mbalimbali, tumetenga siku ya weekend ya siku ya Jumamosi, ambao hapa tukimaliza mkutano kesho kwa wingi wenu waandishi wa habari, nilikuwa napenda tukusanyike kwa pamoja, twende tukaone viwanja mtaa wa Golani siku ya Jumamosi, kwa sababu leo ni Ijumaa. Siku ya Jumamosi twende tukaone viwanja ya Kigamboni Kimbiji mtaa wa Golani. Viwanja vipo karibu na polisi, vipo karibu na hospitali, vipo karibu na viwanda vya simenti, vipo karibu na mwenyekiti wa mtaa, vipo karibu na viwanja vingine vya wafanyakazi wa halmashauri ya Kinondoni ambao wako kule, ile Kigamboni, Kinondoni ile Kigamboni, halmashauri ya Kigamboni wako kule.
Kigamboni, Kigamboni, Kigamboni.
So mimi Baba Levo nimekubali leo kwa mara ya kwanza kuanza kutangaza viwanja kutoka Dar es Salaam, Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani. Au sio bwana? Kazi kwako. Cheka wenzako wanachukua viwanja wanaondoka. Umeelewa vizuri? Wakaona Baba Levo ameposti viwanja. Na so mimi mwenyewe nimeshanunua vya kwangu nimeweka, kwa sababu mimi na matoto ni mvua. Nishanunua matoto yangu yote. Hata siku nikikata kamba, najua sehemu ya kushika pa kuanzia kuondoka, au sio wazee? So nawasihi sana waandishi wa habari, sisi tunakutana hivi, mnachukua posho na kila kitu mnakimbia. Chukueni baadhi ya fedha zenu, nendeni mkawekeze. Au sio bwana? Na kama hamna hela, nyie mnajulikana, mnatoka kwenye makampuni. Au sio bwana? Naona mic zote hapa, hamna mic mpya. Ni mic ambazo nimeanza nazo zamani. Au sio bwana? So naamini kupitia hizi kampuni mnazofanyia kazi zina uwezo wa kuwadhamini kupitia Equity, na Dalali Mwanamke akakupa kiwanja, Equity wakamlipa, wewe ukaenda kuwalipa wale kidogo kidogo ukapata dokumenti zako. Nadhani tumeelewana vizuri. Sasa ndugu yangu wa marketing, nitakuomba uwatajie vitu vitatu.
Naam.
Cha kwanza uwatajie namba ambayo wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na ofisi ya Dalali Mwanamke kwa ajili ya kupata ramani ya kiwanja au kwa ajili ya kuwasiliana kwa ajili ya mapatano mengine. Lakini cha pili nataka uwatajie social media zote ambazo mtu anaweza akaenda kuangalia kitu gani kinachoendelea ndani ya Dalali Mwanamke Ushindwe Wewe Kujenga. Lakini moja kati ya sehemu ambayo mnaweza kuangalia vitu vinavyoendelea kutoka kwa Dalali Mwanamke itakuwa ni page yangu mimi official Baba Levo ambayo ina blue tick. Kwamba Instagram wenyewe walinyanyua mikono akasema tumekubali huyu ndio chawa wa dunia, wakampa tiki. Wengine walikuwa na katiki wakanyang'anya wakatupa kule. Mwijaku mwehu mkubwa. Nadhani imeeleweka hiyo. Sasa ndugu yangu watajie ili tuanze kupokea maswali. Kuna watu wanataka kujua baadhi ya vitu, ili tuendelee.
Kabla hajawatajia, balozi kesho atakuwa site.
Yeah. Yes.
Asubuhi kabisa kesho atatembelea site. Kwa hiyo wale wa ruti ya Jumamosi Kesho mjitokeze kwa wingi, wale ambao mnahitaji viwanja. Kesho balozi atakuwa anawahudumia yeye mwenyewe, atakuwa site siku ya kesho.
Yes.
Kwa hiyo marketing unaweza ukaendelea na hicho ambacho balozi amesema, nilikuwa nasisitiza hilo.
Sawa. Sawa, unaweza pia kwa watu ambao wanatufuatilia ama watu ambao wanatuangalia moja kwa moja, unaweza ukapita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sisi tunapatikana Instagram kama Dalali Mwanamke. Unaandika hivyo Dalali Mwanamke Instagram, ama tuna account nyingine pia ya Instagram ambayo ni Dalali Mwanamke underscore project.
Project, yes.
Unaandika Dalali Mwanamke underscore project na Dalali Mwanamke. Facebook unatupata hivyo hivyo, YouTube bila kusahau pale unakutana na kwa jina hilo hilo pia unatupata kama Dalali Mwanamke. Kwa hiyo pita huko uweze kupata information zote zinazohusiana na kampuni yetu. Lakini pia kwa mteja ambaye anahitaji kuona ramani ya mradi wetu, anatakiwa kutuma na message WhatsApp kwa nambari ya 0718 93 64 16.
Yes. 0718 93 64 16.
Unatuma message, naomba ramani ya mradi wa New Kigamboni City Project.
Yes.
Unatumiwa ramani, unaona mchoro jinsi ulivyo, mazingira yalivyo, watu ambao utakuwa umepakana nao ni watu wa namna gani. Baada ya pale unaweza pia ukatupigia kwa nambari ya simu ya 0768 91 41 18.
0768 91 41 18.
Narudia kwa faida 0768
0768 91 41 18.
91 14 41 18. Kwa ukitucheki huko moja kwa moja unapata information zote muhimu kabisa kutoka kwetu. Jamani, nafahamu waandishi wa habari ninyi ni vijana wengi kama sisi wengine ambao kimsingi na nyinyi mna haki ya kuwa na nyumba zenu ama viwanja na nini. Kwa hiyo hii ni fursa sio tu kwa ajili ya wateja wanaotufuatilia ama watu wanaotufuatilia kwenye social networks, lakini pia hata kwenu nyie pia ni fursa. Kwa hiyo juza na mwingine, mwambie mchongo mwana huko kwa Dalali Mwanamke unaweza kumiliki kiwanja kizuri kabisa chenye hati safi. Kizuri zaidi ni kwamba huu mradi tunaotangaza kutoka hapo na baharini ni kilomita 4 tu. Yaani beach ni kilomita 4, kwa ni dakika kadhaa tu unatembea unafika baharini. Kwa hiyo ni viwanja vizuri, viko tambarare, havina mabonde, havina nini, vimepimwa vizuri, mitaa imepangiliwa vizuri kabisa. Utaona kwenye picha zetu, kwenye video huko, kwenye Instagram yetu, social networks zetu zote, utaona namna tulivyopangilia michoro, tulivyopangilia ramani ya mradi, barabara zinapitika nyakati zote. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Labda tuende moja kwa moja kwenye maswali.
Yeah.
Tukaribishe maswali kutoka kwa waandishi wa habari, maswali machache.
Kwa lazima muwe na maswali, hamwezi kuwa kama mmeelewa yani.
Brother pale.
Baba Levo, hii ina maana gani kwako? Sasa hivi wewe ni dalali, na kwa sababu juzi kati kwenye Instagram ulisema kwamba sasa umeona umeomba bosi wako unataki tena kuwa chawa, unataka cheo kingine.
Yeah.
Sasa hivi wewe ni official dalali ama ni aje?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanabidi wajue, au sio bwana? Mimi nafanya biashara, ndio maana umeona hapa nimetambulishwa kama balozi. Mimi nafanya ubalozi kwenye makampuni mengi tofauti, au sio bwana? Na kwa sababu Dalali Mwanamke Real Estate ni kampuni, ndio maana umeona niko nayo hapa tunafanya kazi. So utachagua mwenyewe unipe jina gani, chawa, dalali, kunguni, au sio bwana, kupe, elimradi kuhakikisha Watanzania wanapata viwanja kutoka Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, kiwanja cha 400 kwa shilingi milioni 4. That enough. Kwa hiyo angalia, nimepata hichi kiwanja nimekipata kupitia kwa njia ya dalali, kwa njia ya chawa, kwa njia na, lakini mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4, 4x4.
Utawasaidia vipi wasanii wenzako? Sana sasa kuna baadhi ya wasanii hawana viwanja kama balozi, kuna baadhi ya wasanii na imani pia unawajua wewe.
Yeah.
Sasa kupitia mradi huu utawasaidia vipi?
Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, si wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni. Na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama hauja show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka, au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja. Okay, labda wewe bana, labda ni kama Kirandagi, show yako labda unalipwa milioni 1.5 INA, una uwezo wa kuchukua hiyo milioni 1.5 ukaenda ukailipa, ukapeleka Equity, wao watakachokifanya watakuongezea hicho kiasi kilichobakia, and then Kiwanja na dalali mwanamke, utaendelea kuwalipa Equity kidogo kidogo. Tunalipa msolo msolo tunasema. Kwa hiyo utalipa kwa dalali mwanamke kidogo, zinazobakia utaziingiza, utaingia mkataba na Equity, wenyewe watakulipia, utapewa kiwanja chako, hati yako, and then unaanza kujenga huku unalipa kidogo kidogo. So wasanii, acheni pombe. Na wasii wasanii, acheni pombe, ni muda wa kujenga kwa viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam lakini kwa bei ya chini. Acha pombe, acha mademu, rudi hapa kwa dalali mwanamke, ushinde wewe mwenyewe tu kujenga, kwa sababu kiwanja ni milioni 4, square mita 400 na vipo Kigamboni. That's enough.
Yes, karibu.
Kwanza hongera Baba Levo.
Yes.
Swali langu ni kwako, umekuwa ukipata endorsement nyingi sana.
Ndio.
Leo hii kwa dalali nao endorsement kubwa.
Yes.
Labda utatuambia labda thamani ya hii deal, lakini pia umekuwa ukipata deal nyingi, lakini kuna baadhi ya vitu hatukuoni unabadilika.
Yes.
Maisha yako kwa ujumla tumeona bado unaishi kwa shida, unapata tabu sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi deal ni za hela ndogo ama bado unaganga njaa, lakini uhalisia unajikweza kwamba una pesa nyingi na unakula deal nyingi?
Yes. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu Yasini kutoka Bongo5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga, lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu, dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mamangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana cha